Tumeona kubwa zaidi bwana, mtu ambaye mara nyingi huwa anamzungumza vibaya Diamond kwenye mambo yake hili, lakini naye ameamua kumzungumza vizuri zaidi, na kwenye page ya Diamond ameenda amecomment na amecomment kwa ukubwa zaidi Mwijaku. Watu wamejiuliza kweli mpaka Mwijaku ameliona hili, ameangalia kwenye upana zaidi. Huenda kwa Issa nalo alitazama ili kwenye upande wa pili.
Mwijaku ni mtu ambaye so wa kumwongelea. Mwijaku kama pazia. Pazia ina umuhimu kwenye mlango. Iwepo wala isipokuwepo. Mwijaku ni pazia. Yaani mlango ndio una umuhimu. Pazia ni urembo tu. Kwa Mwijaku ni pazia. Mwijaku chochote atachoongea no comment. Mwijaku ni mtu ambaye yani hana adabu, hana heshima, hana hofu, haheshimu watu. Mtu ambaye anatembea na upepo mtu wote, kwa anataka amdhalilishe mtu yote nini. Hivyo kwa hiyo sisi kama binadamu tunaheshimu kila mtu, na maana juzi nilikutana na Hajimanara, nilimrespect sana kwa JM International, tukaongea piga story, watu wakashangaa sana, tukarekodi kwenye media yake tukaongea. Mimi ni mtu ambaye na hofu sana Mungu, kwa sababu leo na kesho iko sehemu fulani, na sisi neema hizi sio kwamba bahati mbaya. Sisi Allah neema hizi ametupa toka wadogo, tunapendwa na watu toka wadogo, watu wanatupenda toka wadogo, tumekuwa watu ambao tunapata riziki toka wadogo, tunakula kidogo chochote ambacho tunarizika toka wadogo. Na Diamond sisi kutukubali sio kwamba eti Diamond na watu wengi sana wanampenda. Mpaka siku tuona Diamond ni Mungu alimpa jicho lake la tatu na huruma yake Diamond. Lakini Diamond ana shida moja kubwa sana. Watu ambao anawasaidia sana ndio wanamzuru sana. Allah amfanyie wepesi, wasimzuru kumsogelea, wamzuru kwa mbali na waone haraka. Mimi dua zangu ni hizo. Na mwamba nitamuombea sana usiku na mchana. Na ni vita yake naivaa muda wote ya mwamba. Saa yote naivaa vita yake. Wasiona tu niko kimya, ni kwa sababu gani uwe na niko busy na ya familia, niko busy na kuamka mapema, niko busy na wanangu wamekuwa wakubwa, wasichana wale, lazima niwaangalie muda wote, na wavulana wale wamekuwa wakubwa, kwa hiyo niko busy sana na kuangalia familia. Kwa hiyo nashukuru sana na nawapenda sana. Nasikia mnaftari pale bosi kawaandalia ya waandishi wa habari, ni moja idea ya Diamondplutnumz, upendo wake.
Huenda kwenye hili hapa Issa kuna mtu labda hajaipata. Mimi nataka wewe leo hii waambie hapa hii issue ya futari, maana watu wengi sana wanakuaga wanaangalia Diamond anatoa sadaka Tandale pale, wamejiuliza sana mwaka huu mbona amechelewa, na mara nyingi huwa anatoaga kipindi cha mwanzo kabisa cha Ramadhani. Why sasa hivi imekuwa iko kimya sana?
Ametoa sadaka kubwa sana baadhi ya misikiti mingi sana. Pale pale walienda mashehe wakachukua bahasha zao za makundi na makundi. Na ndio maana baada ya kutoa sehemu nyingi sana, na hadi sisi wenyewe tumechukua bahasha zetu nyingi sana, tumewapa watu wetu, katoa viroba vingi sana. Diamond katoa kiroba kimoja. Kiroba kimoja kina kilo 2 ya sukari, kilo 5 ya mchele, kilo 5 ya ngano, kilo 5 ya maharage, mafuta ya lita 5, katoa na maziwa kwa ajili ya watu wengine kidogo wapenda maziwa, katoa majani ya chai ya boksi. Kwa hiyo limekuwa kubwa lile. Kwa hiyo katoa vile viroba vingi sana, vikundi na vikundi. Akaona akitangaza huu umati ni mkubwa sana. Kwa hapa baadhi ya mashehe wametoa zile sehemu husika. Baada ya hapo akakaa chini akaona ni watu gani ambao huwa ni wanyonge sana, wazalili ambao hawajawahi kufikiriwa, waandishi wa habari. Naandalia iftari waandishi wa habari waje pale wa enjoy na wenyewe wasikie raha. Kila siku wamekuwa ni watu wa kula mwisho, watu wa kuchukua matukio, watu ambao sio official. Kwa siku ile Jumapili ni siku yenu ambao ni nyinyi ndio official, nyinyi ndio wazee wa red carpet, wazee wa kuua, waandishi wa habari. Hiyo inaitwa mbwa kala mbwa, mwandishi wa habari ajipiga picha, mpiga picha, piga picha, picha kapiga picha. Ana balaa hilo. Mwandishi wa habari ajipiga picha, picha mpiga picha, picha piga picha, picha picha. Hatari hiyo.
Okay, ili hapa ili Issa, mimi sitaki niliweke kwako sana, lakini huenda naona nikikupata wewe ukanisaidia hata mawazo au ukawasaidia Watanzania. Wengi wameona ukimnunulia zawadi mtu wako au ukampa mpenzi wako zawadi ya gari au nini kwa Issa labda, au Issa amenunuliwa na mke wake. Wengi wana comment kwamba huenda Issa ile zawadi sio mahususi kabisa kutokana na jina lako. Nandy amempatia zawadi ndugu yako Billnass ya gari. Ndugu yetu kaka yetu kabisa kutoka Usafini pale Jumalokole amecomment vibaya sana bwana, huenda hivi na hivi. Kwa brother yangu huyu hapa nimekutana naye Issa, huenda kidogo akanisaidia mawazo au akatusaidia mawazo wa Tanzania.
Tuweke tu njelo nyoka. Ukipewa gari tia kadi mezani. Mimi kesho nitapost kadi yangu mezani.
Diamond alinipa gari na kadi. Na Diamond alichukua siku 4 kubadilishia jina. Faster sana. Alinipa gari akawapigia simu kwa TRA kwamba nahitaji haraka sana jina badilishwe. Andikeni Issa. Wakatoa jina pale la kampuni ya gari wanunulia pale. Taja langu. Kwa hiyo mwenye gari yoyote gari yake kabla ya kuongeshwa gari atuweke kadi mezani ndio tumjaji sasa. Kwa sababu unajua tusijaji hewa, tusijaji pazia. Mwenye gari yoyote kabla ya kutia mbwembwe na gari. Mimi nimenunua gari ya mke wangu. Na mke wangu amenizalia watoto watano. Huyu wa pili kazaa mtoto mmoja. Kwa heshima ya mke wangu sasa. Nikamnunulia gari Crown new model. Hii yake imekaa kimai mai. Mimi Crown yangu Athletic ni ya kiume ile ambayo ile gari huwezi kuuza. Kwa nini huwezi kuuza? Ukiona ni rahisi kutoa zawadi, toa wewe. Yaani ukiona ni rahisi kutoa zawadi, toa wewe zawadi. Diamondplutnumz, Mwenyezi Mungu amjalie, amjalie, amjalie sana. Mungu amlinde, amlinde, amlinde sana. Sijawahi kuwa na mawazo ya kuwa na gari. Alinipa connection na watu wa magari. Nilikuwa siwajui wale jamaa wa risiti wale kwa magari, nilikuwa siwajui. Nilikuwa sijui kama Shell unaweza kufa. Mimi kaka. Kumbe mimi naitwa na mimi au mimi naitwa leo. Kwa hiyo Diamond ametuheshimisha vizuri sana. Kwa hiyo baada ya kulipa gari akanipa na kadi yangu, jina langu, na kadi ipo kwenye gari yangu, na furaha ni kubwa sana. Kama una gari, hatutaki gari. Gari unaweza ukakodi hata Uber mwezi. Ukapigia picha Dubai, ukapiga picha Hong Kong, ukapiga picha UK, kwa kwenye mabarafu. Tupostie kadi. Kadi tena iposti mara mbili. Iposti picha ya mnato na video. Una zoom afu kuna imba nyimbo yako. ISSA AZAM, ISSA AZAM, my name is the kadi, Crown Athletic gift from diamondplutnumz. Oh mama, Simba Platinum. Ye ndugu yangu Diamond, umeacha kununua viwanja mashamba, unampa mtu gari. Kweli? Roho yako ni ajabu sana. Wewe peponi moja kwa moja, Mungu akuweke, una baya Diamond. Kama una homa, malaria, kitu chote, mimi ndo niumwe mimi hapa Diamond. Mimi ndo niumwe Diamond.
Issa amepata na faraja ya yeye kupata zawadi kubwa kutoka kwa Diamond. Angalia sasa akitoka machozi. Issa, pole sana brother, pole sana. Yaani hivi ndo tunawaonyesha wadau ambao vitu ambavyo vinaendelea, watu wanapewa zawadi. Issa, pole sana brother, pole sana.
Asante sana.
Pole sana brother wangu.
Asante sana bwana.
Haya ni mapenzi jamani, ni mapenzi ambayo mtu anaonyesha kwamba amepatiwa zawadi kubwa na msanii mkubwa Diamond. Pole sana brother wangu, mwezi wa Ramadhani huu bwana. Tunataka
Nasemaje? Kama wewe una rahisi kutoa zawadi ya gari, toa wewe.
Atoe. Na tunahitaji tuione kadi Issa.
Gari naipost mapema tu leo kaka.
Maana watu wanasema ile gari huenda hauna kadi wanataka.
Gari ninayo kaka. Diamond mtu, Diamond mtu kaka. Diamond mtu.
Kabisa.
Diamond ndo mtu ambaye amesaidia watu ambao wana hali ya chini. Sio ndugu zake wala hawajazaliwa wote. Diamond.
Lakini sasa hivi wanamfanyaje hao ndugu hao watu?
Kuna watu amewasaidia lakini ndio wamekuwa wabaya wake. Ndio wapanga mipango kumshusha. Haiwezekani, wewe sio Mungu. Diamond kaitwa na Mungu.
Pole sana Issa, pole sana. Yaani anaongea kwa uchungu sana, anaongea kwa uchungu na haya yote anaonyesha kwamba ana love kubwa na Diamond. Mtu malizie Jumapili, hebu angalia wasanii wangapi wamekuwa wakubwa lakini hawajawahi kutoa futari kwa waandishi wa habari kwa mchango wao, lakini Diamond ameamua kufanya hili. Hebu tulizungumzie Issa kidogo, lakini kidogo.
Diamond kafikiria sana, kaona watu ambao wanyanyasika, watu ambao wanaanza kwenda kwenye shughuli wakaambiwa jika nje, kula yenu mtakula mwisho, makombo. Kaona sasa watu hawa hawape heshima kwa sababu ndio watu ambao muda mwingi sana wamemsupport bila kutaka hela yote kwake. Kwa hiyo Diamond anawakumbuka sana na anawaheshimu sana waandishi wa habari wote, anawapenda sana.
Okay, kwa hiyo ameamua kutupa zawadi kama hii.
Yeah, hivyo.
Okay. Yeah, haya yalikuwa ni mazungumzo ambayo mimi nimeyafanya kutoka hapa na Issa, lakini kikubwa hebu tumsikilize Issa na kitu gani cha kutumalizia kwenye hili, kwa sababu tunaona hali yake ambayo imemfika sasa hivi sio nzuri. Hebu tumsikilize Issa kwa neno la kutumalizia. Baza Issa, kuna neno lolote labda la kutuachia?
Mimi nawashukuru sana bwana. Jambo ukiwa ule juu usiliongelee. Yeah.
Kwa hiyo tuliache.
Yeah.
Wewe una kitu gani labda cha kumzungumzia Diamond sasa hivi anakuangalia pale Brother Issa? Una kitu gani cha kumwambia?
Diamondplutnumz namwambia tu asivunjike moyo, Awasaidie watu, Mwenyezi Mungu anamlinda sana. Riziki anazowapa watu na anapowasaidia watu, Mungu anampa ulinzi mkubwa sana. Na akimsaidia mtu yeye asikumbuke tu, sababu akisema akumbuke watu waliosaidia na mambo wanamfanyia, hawezi kuwasaidia watu wengine. Awasaidie watu tu. Kila mtu aenda pale amsaidie tu kwa upeo wake na amsaidie kwa shida zake, Mungu atamlipa zaidi. Na sisi huku tunamuombea, tuko naye pamoja leo na kesho.
Inshallah.
Inshallah.